Matope. Yaani leo wa Tanzania ukienda Dar es Salaam, Ikulu iko Dar es Salaam. Leo tunaendesha ikulu tatu. Tunaendesha ikulu ya Dar es Salaam, kodi zenu. Tunaendesha ikulu mpya ya Dodoma, kodi zenu. Tunaendesha ikulu mpya ya Kizimkazi Zanzibar. Sijui mnanielewa lakini. Alafu watu mnaona ni mambo ya kawaida tu. Mawaziri wetu, waziri analipwa mshahara, analipwa posho, analipwa wafanyakazi, analipwa walinzi, analipwa dereva na mafuta ya gari na simu. Anapewa nyumba Dodoma, anapewa nyumba Dar es Salaam, zote zinahudumiwa na ninyi. Ikifika Ijumaa wanapanda ndege, kodi ya serikali, wanakwenda Dar es Salaam. Jumatatu asubuhi wanapanda ndege nyingine, wanarudi Dodoma. Yaani mji makao makuu ni Dar es Salaam na Dodoma. Yote hiyo ni kodi zenu. They don't care. Ukienda Dar es Salaam leo, wizara zote zina majengo Dar es Salaam, magorofa hayana watu, kuna popo. Kisa wamepeleka makao makuu Dodoma, wanajenga mji wa serikali. Unajiuliza, hivi hii nchi tangu uhuru tulikuwa hatuna makao makuu? Peleka makao makuu Dodoma, sawa, lakini wakati wananchi wana huduma za msingi. Kwa hiyo unasimamisha huduma za nchi, unashindwa kuprovide public good kwa wananchi wako, unapeleka makao makuu Dodoma. Gharama ya kuiendesha serikali, bajeti ya mwaka huu 51% ni kulipa madeni, 38% ni kulipa mishahara na posho za kuiendesha serikali. Kilichobaki kwa maendeleo ya Tanzania milioni 64 akifiki 10%. Alafu mtu anakuambia kidumu Chama cha Mapinduzi. Viongozi hawa wanaishi peponi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Arusha, nimalizie kwa kuambia kitu kimoja. Hawa jamaa tuna uwezo wa kuwatandika. Yaani tukiamua tukajipanga tunaweza tukawa nini? Tukawasafisha. Kumbukeni 2015 uchaguzi ule kwenye kanda hii ya kaskazini, mkoa wa Kilimanjaro una majimbo 9 ya uchaguzi. Tuliwatandika majimbo 7, tukawaachia majimbo mawili tu, Same Magharibi na Mwanga. Majimbo yaliyobakia 7 tulitandika, tukachukua na halmashauri kuanzia Rombo, Vunjo na Moshi vijijini, Moshi mjini, Hai, Siha, tulitandika vyote. Tukaja Arusha. Mkoa wa Arusha una majimbo 7. Majimbo 7 ya mkoa wa Arusha tuliwatandika majimbo 6. Na tukabeba sio tu wabunge, tukabeba wabunge na halmashauri. Tukabeba Arumeru mashariki na magharibi na halmashauri yake. Tukabeba Arusha jiji. Tukabeba Monduli, Longido. Walibaki na jimbo moja tu, Ngorongoro. Na shukrani yao Ngorongoro, baada ya uchaguzi wakaendea Ngorongoro. Amieni Tanga mkacheze taarabu. Sijui mnanielewa. Yaani shukrani waliowapa Wamasai wanaambia sasa muende Tanga mkacheze, mkavae kanzu, mkacheze na nini? Na taarabu. Make ile ndio kule Rukwa kuliko Arusha, Tunduma, Songwe, nenda Kagera, nenda Mwanza, nenda Geita, nenda Musoma, Mara kule. Hiki chama sasa hivi kiko tayari. Sisi ndio tunapiga mzigo. Tumekwenda Tanga, tumeshangaa. Tanga imeamka kuliko Kilimanjaro. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachohitajika ni kukaza. Si ndio jamani? Hawa jamaa tunaweza kuwang'oa kwa katiba hii, kwa tume hii, kama wananchi mkikaza, kama ilivyokuwa 2010 kwenda 2020, sasa 2015, sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nachowaomba, hii kazi tuifanye wote. Na lazima tuanze kuifanya reja reja huku chini. Hii sijui mnasema hapa ni kata gani? Moshono na nini? Okay. Hebu watu wa Moshono mkutano huu waonyeshe kidole juu. Watu wa Moshono. Hebu shusha. Watu wa Baraa walioko hapa waonyeshe kidole juu. Kata nyingine nani? Moivaro. Watu wa Moivaro onyesha mkono juu. Sasa tufanye hivi, ngoja niwaambieni. Tumefanya hivyo Kilimanjaro yote.
Tanga, Manyara. Naomba na hapa kwenye hizi kata tuunde kitu tunachokiita kamati za ukombozi. Yaani kamati hizi, wacha viongozi, viongozi wapo na wataendelea kuwepo. Lakini hii kazi sio kufanywa na watu wanne. Hii kazi inatakiwa ifanywe na kimbunga, tsunami. Sijui mnanielewa. Hii kamati ya ukombozi tunataka tuiunde hapa leo. Tuchukue majina yao. Wataitwa kwenye mafunzo. Wasimamie, tuhakikishe wanachadema wote wanajulikana. Tuandikane majina. Tuanze kuwatafuta ni nani watakuwa wagombea wa serikali za mitaa. Kina mama, kina baba, watu wote jeuri. Sijui mnanielewa?